Dozen Selection.
Nipo na Yuzzo 2020, huyu alikuwa ni mshindi wa kwanza wa BSS kwa msimu wa 11, au sio bana? Na Opa alifanya vizuri kabisa na ya sasa hivi ana shine vizuri kabisa. Mpunga sasa hivi umeanza kumweka vizuri muonekano nini, ameanza kuwa mweupe fulani hivi. Akati anakuwa mshindi alikuwa mweusi. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Ya kweli yanaongeleka hayo? Mara ya mwisho tumekutana tulikuwa tulifanya interview, tayari ushapata pesa yako ile. Yuzzo kuwa hivi muonekano wake umebadilika sana.
Sema bwana, pesa huwa ina tabia ya kuficha tabia ya mtu.
Okay.
Na muonekano ndo tabia ya pesa daima.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo lazima mambo yabadilike.
Okay.
Mungu mwema.
Yeah. Kuna kitu ambacho au vitu ambavyo ulikuwa una toka mwanzo unasema kwa mimi nikija kupata pesa sitaki hizi tabia niwe nazo. Na umejaribu sana kuziepuka toka upate mpunga wa BSS. Ni tabia zipi?
Vitu ambavyo nilisema hata kama mimi nikija kuwa na pesa ni sitataka watu wajue nina pesa. Yaani niwe nazo, nisiwe nazo, mimi nabakiki kuwa yule yule, yani huwezi, yani wanasemaje, hip hop people are real. Yani watu wanaofanya hip hop ni wakogo real. Yani awe nacho, asiwe nacho utamjua, kwa sababu kama nikiwa nacho nitasaidia, nisipokuwa nacho pia nitasaidia, maana kuna msaada unautoa ukiwa nacho na kuna msaada unautoa usipokuwa nacho. Kwa hiyo sisi huwa tunakuaga tuna back relief. Ndio maana kwamba ni sikutaka pesa ionyeshe kwamba nina pesa.
Okay.
Kwa sababu kuna kipindi najua pesa huwa zina tabia ya kuisha. Sasa watu wasije wakaanza kusema alipataga pesa yule, kuna kipindi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniongelea kwamba okay, kwamba nilipata pesa sijui nikawa na gari nikafanyaje nikafanyaje. No, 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 no. Huwezi kuona
So tunafahamu tu kwamba Yuzzo ana pesa au sio bana, ana pesa za BSS lakini hajionyeshi kama yuko nazo, si ndio hivyo?
kabisa.
Okay. Hongera sana kwa kuwini hiyo kitu mzee wangu. Sijaona, sijakutana na skendo yoyote, unapusha na kazi zako. Hongera sana, nimeona pia tour ya kwenda nyumbani kabisa. Nipi ilikuwa vipi watu wanakupokea bana ile kwamba Yuzzo amerudi nyumbani, sasa hivi ni mtu mwingine sio yule ambaye alitoka na haso kabisa.
Ya, katika kitu kimoja ambacho mimi niliwaigi kuwapa au nilisema kwamba hichi lazima nikitimize, nilimwambia mama yangu, nakumbuka. Nilimwambia mama naondoka, ila trust me sitakuja kurudi nyumbani kama sina kati ya hivi vitu viwili. Kimoja wapo nilimwambia kama sina umaarufu nitarudi na gari. Nilimwambia hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea ile siku yenyewe naenda, mimi sikutangulia, mimi vitu vyangu vilitangulia, sijui magari, sijui nini, yani hivyo vilikuwa tayari viko kule. Lakini udogo anakuja lini? Ile watu tunasubiria. Kwa hiyo kakatika kama mpaka nilipoona sasa nimemaliza chuo, first place kwenda itakuwa nyumbani. Kwa hiyo na ikawa hivyo kweli, nikafika kule, watu walisimama, ni masoko mpaka kuna barabara zilifungwa, yani ile kwamba yule mshindi nini, yani hivyo.
No. Shida BSS.
Kwa hiyo mitaa ilikubali kwanza, na nimewakilisha vizuri sana watu wangu wa Makambako, watu wangu wa Njombe, watu wangu wa Iringa, watu wangu wa Mbeya.
Okay.
Yani ile kusini yote wanasimama na mimi hivi.
Okay. Yuzzo amekuwa brand, watu wanamfuatilia vizuri kabisa. Ana EP yake sasa hivi iko mjini. Tutaizungumzia pia na yenyewe, lakini kuna changamoto ambayo tayari ushakuwa na pesa. Na tayari ushakuwa na pesa ambazo ulipambania mwenyewe kwenye BSS. Changamoto moja ambayo naizungumzia hapa ni kwamba washindi wa BSS wanaonekana kutokufanya vizuri sana. Yaani ndo watu kwamba tunaona kuna mshindi alipatikana siku hizi haonekani. Ile sasa umekuwa mshindi tayari wewe na unaingia sasa mtaani ile watu wakuone. Mzee, hivi nipe experience iko vipi? Unahisi kwa nini wale wengine ambao waliwahi kushinda wamepotea? Wameshinda kabisa hata kutoa ngoma tuzioni kabisa. Lao akitoa ngoma moja zinani haziishi kabisa tuwaoni. Lakini Yuzzo na kuona unapambana mpaka sasa hivi. Unahisi wengine walikuwa wanapotea kwa sababu gani? Walishindwa vipi?
Kitu ambacho labda hatusemi wameshindwa, tunachosema kwamba malengo yao hayajatimia. Unajua kushindwa, yani kushindwa ni kitendo cha kutokukata tamaa. Ndio maana inatokea mtu unafanya nini? Unashindwa. Maana watu kabisa wanagundua kwamba da, dogo anapambana lakini afanye nini? Asogei, atoboi, afanye nini? Lakini kitu ambacho tu watu hawajui kwanza, mpaka uje kuwa mshindi wa BSS, unapambana, unakutana na vitu vingi sana mpaka tu uje kuwa mshindi cha kwanza. Baada ya kuwa mshindi, lazima ujue tu maana kitendo cha wewe kuwa mshindi, kwa mfano hata origin yenyewe ya dunia inavyosema kwamba shetani alishindwa, kuna mapambano alishindwa mbinguni, ndio maana aliamua kujitenga kuja wapi?
Kuja duniani. Yani baada ya kushindwa jealous kutengeneza mapambano, sasa mwisho wa siku akataka ashindane na Muumba, akatupiwa duniani. Kwa hiyo baada ya mtu kushinda, sio kwamba watu wote walikuwa wananishabikia mimi BSS, walikuwa wana watu wao.
Okay.
Baada ya kuona watu wao labda wameshindwa kufikia walipokuwa wanapataka, kwa hiyo kuna ile tu namna ya kusema sasa udogo ngoja.
Okay.
Then I have my friend, kuna wale marafiki ambao pia nao walikuwa wanakusupport. Then baada ya ukishakuwa mshindi ujue kila mtu anaonekana alikuwa anakusupport na uwezi ukawakataa.
Okay.
Then kuna wale ambao walikuwa real sana kwako, wale wanaanza kujikataa wao sasa.
Aha.
Kwa hiyo when it comes to success, friends become enemies. Yanapotokea mafanikio, marafiki wanageuka kuwa maadui, na hicho kitu lazima ukikubali.
Yeah, naelewa.
Yeah. Kwa hiyo kuna pambana, yani tunapambana na vitu vingi. Then medias zinajua sisi tuna hela, kwa hiyo kutupatia msaada hivi hivi, yani inakuwa ngumu sana.
Yes.
Yani kuna ile namna, kuna namna fulani ujue wewe ushakuwa mshindi. Unafanya vitu vyako huko afu unataka una hela, yani watu wanajua una hela una nini. Then unakuwa unaenda na ile brother, naomba unisaidie, naomba unifanyie nini.
Yes.
Kwa hiyo watu hawaamini hivyo, wanaamini sisi tuna hela. Kwa hiyo sometimes kutupatia misaada inakuwa ngumu sana. Lakini kitu ambacho unajua hawajui, pesa zinakuwaga zina macho mengi, hazina jicho moja. Kwa hiyo zinakuwa zina macho mengi. Kwa hiyo sometimes ni ngumu sana kumridhisha kila mtu au kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa fair kwa kila jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna unaweza ukashangaa hata mimi mwenyewe bado sijatumia au bado sijaanza hata kuona matunda ya zile hela. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini mambo yanaendelea na sisi bado support tunahitaji sana ya nguvu tu, lakini tunapata support kubwa sana mtaani, tunapata support kubwa sana kwa media kama hivi, na mwisho wa siku maisha lazima yaendelee hata iwaje.
Okay. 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 Sawa. Lakini pia kwa hivi imekuaminisha kwamba ukiwa na mpunga vizuri kabisa kwenye huu muziki unafanya poa hata kama hujui kuimba.
Yani ipo hivi, ukishaona una pesa unataka kufanya muziki, rahisi sana. Rahisi sana sana tu sana sana, kwa sababu muziki uko aina nyingi sana. Ni wewe tu utakavyoamua, lakini hakikisha una vitu vitatu. Uwe kwanza unalijua, uwe ni mtu ambaye wa mauzo, yani mtu wa marketing. Yani wewe unajua muziki wenyewe unataka nini.
Yes.
Usije ukaja ukaweka sana pesa zako afu mwisho siku ikaenda. Ukiwa una pesa, ukiwa una kipaji, automatically umeshatoka. Haijalishi yani utapitia magumu gani, lakini mwisho wa siku kama una kipaji na una hela, mambo yanaenda. Kwa hiyo kama unaona itakuwa ngumu sana, wewe sio mtu ambaye unakata tamaa mapema, tafuta hela ndio ilibidi uje ufanye game.
Sawa. Mtoto wa pasta yuko mjini sasa hivi. Ama nini bana? Hii inachukua kwenye maisha ni maisha yako halisi kabisa kwamba wewe ni mtoto wa pasta, eh?
Ya mtoto wa pasta kabisa, yani kikanisa zaidi.
Eh bana, mtoto wa pasta najua sasa hivi Yuzzo angekuwa kanisani na msapoti mzee pale. Umeona bana? Pale inabidi sasa gospel, yani gospel iimbe kwa kurap. Sasa hivi huyu Yuzzo angekuwa hivi kwa sababu pia ni mtoto wa pasta, lakini Yuzzo kachagua upande mwingine tena. Why?
Mimi mwenyewe si, yani naweza nikasema kwamba kitu ambacho watu hawajui kwamba ukifanya kitu unachokipenda, yani ukifanya kitu ambacho unakipenda, hata kama kitakuja kukupatia majuto, ila utakubaliana nayo kwa sababu ulikipenda. Yani kwa sababu yale ndo yalikuwa mapenzi yako wewe. Kwa hiyo hata kama ukapata maumivu sehemu ambayo wewe ulipenda, utakubaliana na maumivu kwa sababu hiyo ndo njia uliochagua. Utakubali. Lakini ikitokea yani watu wamekuchagulia, yani mfano ukachaguliwa mwanamke, afu wewe mwanamke umechaguliwa labda na wazee au na nani, afu wewe mwanamke mwisho wa siku akaja akafanya nini? Akakutema au unajua zile kukusaidia, kuna ile hali fulani unakujaga unaona wabaya sana wale watu waliokuwa wanakushawishi kuhusia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mimi nilisema nitafuata njia yangu. Ni kweli mzee wangu alinishauri sana, tuliongea, yani tulikuwa tunaongea sana, lakini yeye mwenyewe kuna sehemu tu alikuwa anajichanganya kipindi hicho. Kwa mfano alikuwa ananiambia hivi kwamba Alikuwa ananishusha kwenye stage, anashangaa ananibamiza mpaka fimbo. Shuka, mimi nilikuwa naingia kushindana si chai mashindano si mara ya chai bora nini, kuchukua mabegi, unaweza kurudi na mabegi unabamizwa nalo au unarudi na saa nini bwana. Mzee nimefanya yani mwisho wa siku anakuja anakuchukua mpaka uwanjani pale, ndio unaitwa jina tu unashangaa unavutwa, unataka kuniaibisha. Lakini akaniambia kitu kimoja kwamba eti nini? Anasemaje hivi? Kwa mfano unaambiwa mtoto akiwa anaanza mademu bado mdogo, anaambiwa wewe mademu utawakuta.
Aha.
Na mimi niliambiwa hivi, mziki utaukuta tu.
Yes.
Kwa hiyo focus yangu bwana, hata kama nilikuwa nasoma nikabadilisha. Mimi nilikuwa nasoma nije Dar. Sikuja Dar kusoma, lakini mwisho wa siku nimekuja Dar kwa sababu nilisoma ili nije. Kwa hiyo baada ya kufika pia nimeona mafanikio yangu yanapatikana kwenye elimu. Kwa kuwa nilikuja Dar, nilisoma nije Dar. Kwa hiyo nimesoma na mwisho wa siku nimefanikiwa. Baada ya kufanikiwa nilichokitaka nimekipata na ninaendelea kukipata. Kwa hiyo focus yangu iko pale pale, nafanya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo liwalo na liwe, kwa sababu nilikuwa nimeshakubaliana na nini na yote atakayonikuta.
Na liwe.
Kwa hiyo mwisho wa siku, yani out of sight out of mind. Kitu ambacho kiko nje ya sight yako ni kitu ambacho kiko nje pia ya akili yako. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wanalazimishwa kuja kuwa madaktari, mwisho wa siku wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Watu wanalazimishwa kuja kuwa sijui labda manaoza wanazamisha meli, marubani sijui nini. Yani mtu unashangaa alikuwa na focus yake, lakini mwisho wa siku anaharibikiwa kutokana na wamemlazimisha. Ndio maana ya out of mind inakuja kuwa out of sight.
Okay. Okay, sasa kwa baada ya kufanya show yako kule nyumbani Makambako, so ilikuwa poa sana. Inategemea sasa hivi yani Yuzzo atapata show, simu zinaita, lakini kwamba bana nakuhitaji sehemu fulani, hapo kwenye bei ndio inakuwa kama tunasumbuana sasa. Inakuwa vipi? Zimekuja hizo simu?
Yeah, na of course mimi naweza nikasema kwamba katika upande wa performance, to be honest, upande wa performance kwa Tanzania hii, katika upande wa kuperform, mimi naamini hata kwa wasanii waliotoka hayupo anaweza akanishinda. Kwa upande wa
Generation hii sasa unaizungumzia hii ya rap.
naizungumzia hii era hii ya new generation. Na hata kuna wasanii wakubwa pia hawaniwezi kwenye performance. Japokuwa mimi ni msanii wa hip hop, na unajua yani ukizingatia muziki wa hip hop hauzingatiwi sana, lakini trust me, ninachoongea ni kitu cha ukweli kabisa. Katika upande wa performance, Mungu alinibariki sana hiyo creativity ya kuperform. Yani mimi naweza nikaiangalia show, nikaiandaa, hata nikamwandalia mtu show yake aende kuifanya, akaifanya vizuri sana. Kwa sababu kitu ambacho watu hawajui pia, hata nikiwa BSS kuna baadhi ya watu mimi ndo nilikuwa nawaambia wewe leo ka perform hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, na tulifika nao mbali kutokana na najua nina hiyo talanta ya kutengeneza show. Kwa hiyo katika upande wa performance I say mimi niko vizuri sana. Ndio maana simu huwa zinaita, yani mtu anaweza kusema Yuzzo fanya hivi, yani acha Tanzania this time mpaka hata USA sema ndo hivyo.
Oh. Simu imetoka USA imekucheki Yuzzo.
Serious tena. Tena zaidi ya tatu. Mimi nina watu ambao wako nje nawaandikia nyimbo na nafanya arrangement. Yani kama mtu akitaka kwenda kwenye show, unaenda kuperform nyimbo gani? Ananiambia bwana hivi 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 hivi. Kuna wasanii ambao unajua Marekani imebeba watu wako wanaotokea Kongo, wanaotokea Kenya, wachache wanaotokea hapa Tanzania na wengine huko huko. So kuna ma DJ wengi sana, kuna DJ Smaiza, kuna DJ, kuna jamaa anaitwa DJ wangu, DJ ni, yani so ni simu zinaita sana, mdogo wangu njoo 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 njoo. Sisi tutatuma hizo dola tutatuma, na nikiwa na shida pia wananisaidia. Yani hivyo, yani kwamba ili mradi tu nijiattach.
So sawa. Okay, umeniambia simu zinaita sana kutoka USA pia. Yaani ukiachana na Tanzania pia USA simu zinaita sana. Sawa. Nini ambacho kimekufanya umesubiri sana mpaka umeniambia kwamba wanatoa mpaka dola, yani kwamba uko tayari kwamba wanakupatia wewe ibuka huku. Nini ambacho kimekufanya umestack kwamba umeshindwa kwenda USA? Ama inawezekana kuona watu wakubwa kwenye muziki huu wanakuwa na story kwamba wanashindwa kujaza kule, hiyo ndio inakuogopesha.
Hapana, mimi yani show ni show tu, show ni show. Hata kama wanasema kwamba hata kama shabiki hawezi akakuwekea mkono, ukimwambia weke mkono mmoja juu asiweke, ila kitu ambacho utakuwa umedeliver umempa kitakuwa kimemfikia, na show ina tabia kufika kwa watu kwa njia nyingi. Kwa hiyo Sema swala nalo la kutokujaza afu hilo nalo ni tatizo.
Wewe unaweza kupiga show ukiwa na perform, yani uko unaona mashabiki wako 9 pale, unaweza?
Tunafanya mziki tupate hela. Kama hela ipo mimi yani hata kama tu ni birthday party ya kama pesa ipo sisi tunafanya, mradi kama wanakupa hela, yani hela, kwa sababu hiyo hela ukiitumia hiyo hela unaweza pia mwisho wa siku ukaitumia hiyo hela ukaja ukakodi zako mashabiki wa kukodi ukachukua wengi tu ukawashusha hapo, vibe jingi, mambo yakaendelea.
Okay. Okay. Sawa, unavyoona wasanii wetu wanashindwa kujaza kwenye show zao kule Marekani, kuna kitu ambacho unahisi nini ambacho kipo kwenye muziki wetu? Alafu ukitazama show ya Harmonize, ukitazama show ya Chibu, show ya Burna Boy, Wizkid, kuna tofauti inakuja pale. Wote wapo kule kule Marekani. Au sio bana? Unahisi muziki wetu uko vipi mpaka tunashindwa kujaza vile kwa upande wa kule? Tumestaki au vinakuwaje?
Hamna, mziki wetu bwana ni unakukatiana sana kamba. Yani kuna ile hali ya kukatiana sana kamba, kukatiana sana kamba, kuzimiana sana maiki
Na hiyo ndio sababu pia.
kubwa sana. Yani unajua wakina wale sio akina Wizkid, akina Burna Boy, hata kama wanachukiana lazima tu kuna mazingira wanayatengeneza. Utasikia labda Burna Boy ni Atlanta, unakuta na Wizkid yupo huko. Unajua zile, yaani wana namna fulani hawa wanasapotiana.
Supportiana.
Lakini sisi yani wembe wembe, kwanza mziki tayari ushagawanyika kitimu. Kwa sisi ambao tunafanya mziki afu haueleweki upo kwenye timu gani, kuna namna unakuwa unakwama.
Okay.
Yaani kuna namna tu mazingira yanakuwa si, yani kwa sababu kuna watu wako huku, kuna watu wako huku. Na mimi sasa Yuzzo niko mtaani na mimi napambana. Kwa hiyo mimi lazima niwaibe niwatafute ambao wanashabikia huku na ambao wanashabikia huku, niwalete ndo niwaandae kuwa mashabiki zangu. Kwa hiyo ndo hiyo ugumu nao uko hapo.
Bwana, noma sana. Mimi nasubiri tuone Yuzzo anaingia zake USA pale anapiga zake show, maisha yaweze kwenda sawa au vibana. Au bana, watu wameweza kuelewa vizuri kabisa, wameelewa vile ambavyo Yuzzo amekuja na EP yake Mtoto wa Pasta. Itakuwa poa sana sasa hivi kama ukiwaelekeza wanaipata wapi EP na wategemee nini, video pia zinaanza kudondoka lini nini hivyo.
Ya EP inapatikana katika platform zote: YouTube, Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify, Apple Music. Yani katika platform zote unazozifahamu wewe unakutana na EP ya Son of the Pastor. Na kitu ambayo mimi hapa ni mvulana kutoka mtaani naweza nikasema, lakini nina ndoto kubwa sana ambayo najua nimeibebea mitaa. Mimi na mawazo ya kuja kuwa rapa wa kwanza kutoka Tanzania kushinda Grammy.
Yeah.
Kama wao wakishindwa, mimi nitakuwa rapa wa kwanza wa Tanzania kwenda huko kuileta Grammy hapa. Hiyo ni moja kati ya mipango yangu mikubwa sana ambayo naamini lazima nitaitimiza.
Okay.
Kwa hiyo wazidi tu kutusupport, haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, lakini tunaamini Mungu yupo, tunaamini vipaji tunavyo, tunaaminia kupitia jasho tunalolipata kutoka kwenye mikono yetu wenyewe, na tutafika tu.
Okay. Bwana sawa. I hope mweza kuelewa vizuri kabisa. Yuzzo anakuambia atakuwa ni rapa wa kwanza, mkishindwa kuchukua Grammy basi atakuwa ni rapa wa kwanza kutoka Bongo Tanzania kuchukua tuzo ya Grammy. Mzee, hiyo ndoto tunaisikiliza leo na tumekaa nayo kwenye Dozen Selection. I hope mweza kuelewa vizuri kabisa. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Endelea kubaki na Dozen Selection. Kuna michongo mingi mikali ya kiburudani. Instagram page yangu ni cheki kama @mchizikichizi. Tapiga story nyingi sana. Ama nini bana? Salute.